Misingi itakayokuandaa kuwa mpindua ulimwengu. Tulikuwa na somo hilo tulioanza nao siku ya Jumanne. Wapindua ulimwengu ndio somo ambalo tulianza nao siku ya Jumanne. Kwa wale mnaosoma Biblia ni Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 6. Wapindua ulimwengu. Inasema wale waliopindua ulimwengu wamekuja huku nako. Sasa mnisikilize kwa makini. Siku hizi mbili nimezungumzia utangulizi, lakini siku zilizobaki nitatembea kwenye kina cha somo. Tuliangalia jana misingi itakayokuandaa kuwa mpindua ulimwengu. Misingi itakayokuandaa kuwa mpindua ulimwengu. Misingi itakayokuandaa kuwa mpindua ulimwengu. Kila mtu naomba ajitahidi kuandika, ajitahidi kusikia kwa makini. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Yaani usikae kanisani ukakaa bure. Andika vizuri, sikia vizuri. Tukasema msingi wa kwanza utakao kusaidia kuwa mpindua ulimwengu. Ha? Maombi ya mwendelezo na maombi ya kimkakati. Tazungumzia hiki kitu leo. Consistent and strategic prayer. Maombi ya mwendelezo na maombi ya kimkakati. Tulisema jana ya kwamba maombi ya mwendelezo ni maombi ya namna gani? Ni maombi ya kuzaa, tukasema ni maombi ya kuatamia, tukasema ni maombi ya utungu. Ni maombi ya kuzaa. Maombi ya mwendelezo ni maombi ya kuzaa, ni maombi ya kuatamia. Ni maombi ambayo hayaachili jambo mpaka limetokea, mpaka limethibitika. Na hii itakusaidia kuwa mpindua ulimwengu. Tukisema mpindua ulimwengu, tulisema jana ni watu ambao wakifika mahali panakuwa na mgeuko. Wakifika mahali shetani anaacha ile eneo, wanabaki wao. Wakifika mahali wanageuza baadhi ya mifumo iliyokuwa pale ya giza, alafu nuru inaingia. Ni watu ambao wanaleta migeuko. Nisema vitu vingi sana kwenye utangulizi, asiwezi kurudia kila kitu. Tukasema pia maombi ya mwendelezo ni maombi ya kudumu kwenye uwepo wa Mungu. Watu wa Mungu, kama mnataka utendaji kazi wa Mungu uthibitike kwenye mji wenu, tunataka watu ambao watakuwa na maombi ya mwendelezo na maombi ya kimkakati. Watu ambao watadumu kwenye uwepo wa Mungu. Watu ambao atafanya majukumu yake, akishamaliza majukumu yake, muda ambaye anaenda kuspend, anaenda kukaa kwenye uwepo wa Mungu na kuanza kuomba kwa kunena kwa lugha. Nataka niwaambie kitu kimoja. Hakuna jambo jipya la maana sana ambalo mimi nalifanya ambalo wewe hukuruhusiwa kulifanya. Na mimi nikikaa kwenye uwepo wa Mungu, kama ungepata nafasi ya kunichungulia, usikie naongea nini, ungekuta nanena kwa lugha, ungekuta naomba. Kwa hiyo nisikilize. Ukiniona hivi ujue ni matokeo ya nidhamu kwa eneo la maombi. Nanena kwa lugha kwa muda mrefu, kwa mwendelezo. Sizungumzii naomba alafu naacha naomba, angalau niwe na masaa matatu ya kunena kwa lugha. Na nafanya hivyo kwa mwendelezo, na imenisaidia sana. Imenisaidia sana. Nikifika mahali angalau ufalme wa giza unashtuka kwamba kuna mtu amefika. Sasa hakuna jambo jipya sana ambalo mimi nalifanya. Zaidi sana nina nidhamu kwenye madhabahu yangu ya maombi. Hiyo itakusaidia. Hautakuwa mteswa na nguvu za adui, utakuwa unatesa nguvu za adui. Utafika mahali zitateseka, zitahangaika. Unaona mapepo yalikuwa yanapiga kelele kwenye uwepo wa Bwana Yesu. Tuna nini nawe mwana wa Adamu? Uje, umekuja kututesa kabla ya muda wetu. Kwa maana Yesu alikuwa anayatorment, alikuwa anatesa, akiwepo mahali yanateseka. Yule Mgerasi ambaye alikuwa anamfunga minyororo anaikata, wamemwacha makaburini, watu wanamkimbia, watu hawapiti hiyo njia. Lakini cheki mtu ambaye alikuwa anajua kukaa na Mungu, alipoenda kwa ile eneo aliyekuwa anafungwa na minyororo na anaikata, watu walikuwa wanamuogopa, hiyo njia waliacha kuipita, lakini yeye akaenda kwa ujasiri kabisa, na yule pepo akaenda kumpigia magoti. Tunataka watoto wa Mungu waishi maisha haya ya kwamba nguvu za giza zikiwaona, sio kama zinawaingia, zinafanyaje? Sema zinapiga magoti Bwana. Inasema kwamba kwa jina la Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Maana ulipasa kuonekana, na ukionekana pressure inasema huyu sio wa type yetu, inapiga magoti. Unapaswa kutembea juu ya pressure, juu ya kisukari, juu ya kansa. Yaani kansa ikikuona iteseke na kuanguka kule, na sio na kuingia wewe, na sio uanze kuoza. No, Alipokufa Bwana Yesu akaenda kuzimuni, ile siku anafuka ilikuwa mchezo umeishia pale. Yaani na wewe ulipaswa kwanza kutembea na hiyo dimension. Alipofuka maana yake alizivua enzi zote na mamlaka, akazifanya mkogo, spoiled, akaziharibu, asikuwa na nguvu tena, kwa sababu zilikuwa naye kuzimuni. Zilijaribu kumkumbatia lakini haikuwezekana. Zilijaribu kumkumbatia lakini haikuwezekana. Yesu akawaambia kwamba hebu mjaribu masaa 24. Wakamkumbatia. Anaambia jaribuni tena masaa 48, nimewachia masaa 48. Yuko pale anawaambia kina Ezekiel, sisi tunaondoka. Anaambia kina Isaya tunaondoka, tuna check out muda si mrefu. Alafu anawaambia wale wakuu pale kuzimuni na shetani wao na baba yao, anawaambia kwamba aisee, nimebakisha masaa 24 mbele, mjitahidi. Yeye yuko busy, wala hangaiki kupigana nayo. Usifikiri alikuwa anapigana nayo. No, yuko busy anawaambia akina Ezekiel, akina nani hao, sorry. Akina Yeremia, mwe tayari na check out hapo. Wale ambao mnakumbuka vizuri, wakati Yesu anafufuka, Biblia inasema makaburi ya watakatifu wa zamani yalifumuka. Miili ya watakatifu ikatoka barabarani, ikatoka kwenye miji ya Yerusalemu. Utakuwa na mamlaka. Nikizungumzia habari ya maombi ya mwendelezo na maombi ya kimikakati, mimi sizungumzii unaomba dakika 10 leo, alafu kesho unaomba dakika 20, kesho kutwa unaomba dakika 5, alafu siku inayofuata unaomba nusu saa. Na vile statement vya kitoto vile ambavyo mnavisema, leo nimejisikia msukumo wa maombi, yaani leo nimejisikia kuomba. Watoto wadogo ndio wanasemaga leo nimejisikia kuomba. Watu wazima anajisikia hajisikii, lazima aombe, kwa sababu ni eneo lake la agano na Mungu. Kwa kufanya hivyo, utaenda nyumbani kwenu, kama palikuwa pana mifumo ya giza imeshikilia, uwepo wako utavunja ile mifumo ya giza. Ndio wapinda ulimwengu hawa watu. Filipo anaingia Samaria. Alipoingia Samaria, bila sema kwamba akaugeuza ule mji. Ndani ya siku moja mji mzima ukapinduliwa. Huyo ni Filipo. Mungu anataka kwenye hizi nyakati za mwisho ambazo ni nyakati za hatari, awe na watu ambao wataingia kwenye mifumo wakampeleka Mungu akugusika kwenye mifumo, alafu Mungu mwenyewe akaipindua ile mifumo. Sema amen. Haitawezekana mpaka uwe na maombi ya mwendelezo. Nikasema maombi ya mwendelezo ni maombi ya kusimamia uaminifu wa Mungu na neno lake. Umesoma nini kwenye Biblia yako na nini kinakupaga hasira ulichokisoma kwenye Biblia? Nini kinakupa hasira? Umesoma kwenye Biblia yako kitu gani ambacho kimekupa hasira, kinakufanya usitulie na Mungu mpaka hilo jambo limetokea? Definitely Wakristo wengi hawako hivyo. Wengine wanaweza kuimba hizo ahadi za kwa Biblia, ila katika 100 kuna mmoja ambaye ndo anaweza kuzing'ang'ania zitokee na zidhihirike waziwazi kwenye maisha yake au kwenye familia yake. Wachache sana wana tabia kung'ang'ania mambo. Kuna kung'ang'ania kuna kusimamia uaminifu wa Mungu. Alichokisema Mungu lazima kitokee. Aliandika ili kitokee kwenye maisha yangu mimi ninayesoma hii Biblia, sio kwa mtu mwingine. Naeleweka vizuri? So, angalia. Nimesema maombi ya mwendelezo ni maombi ya kusimamia uaminifu wa Mungu na neno lake. Ni muhimu sana. Sitaki nirudie kwa sababu nina kasafari karefu kidogo. Kusimamia uaminifu wa Mungu na neno lake. Kwa mfano, mimi upande wangu mimi kama mchungaji nina mistari isiyopungua angalau 20 inayozungumzia kwa habari ya ukuaji wa kanisa. Naomba kidogo nitazame wote. Kila mtu anitazame. Upande wangu mimi kama mchungaji, kama mtumishi wa Mungu, nina mistari isiyopungua 20 ya kuisimamia na kuiatamia kila siku kwa habari ya ukuaji wa kanisa. Kwa sababu kama hauna mistari ya kuisimamia, hata maombi yako unayoyaomba ni bure. Lazima angalau uwe na mbegu ya kuiatamia ili ile mbegu ilete matokeo. Na mistari isiyopungua angalau 20. Kwa waga naomba naweza kuisimamia hiyo siku mitatu, siku inayofuata minne, siku inayofuata miwili. Lazima niseme kwenye uwepo wa Mungu. Lazima niseme na mistari isiyopungua 20. Na nimesoma katika kusoma kwangu Biblia, nikiusoma nasema nauweka pembeni. Huko ni kwa ajili ya ukuaji wa kanisa. Nina mistari kwa habari ya ukuaji wa uchumi wangu binafsi mimi kama mtumishi wa Mungu. Na nilimwambia Mungu nataka nijue, je, unaweza kunifanikisha kiuchumi nje ya sadaka za washirika? Yes. Mapato yangu makubwa ya kwangu makubwa hayatokei kanisani. Yaani mapato ya kanisani ninayopata labda naweza kuingia mara tatu kwa mapato ya nje ya kanisa, kwa sababu nilitafuta kujua ya kwamba je, inawezekana. Mimi sifanyi biashara, sifanyi shughuli yote. Mimi ni mchungaji ambaye ni full time, sifanyi biashara.
Yaani kazi yangu ni kukaa na Mungu. Izime tu, izime, wala usipate shida. Izime tu hapo hapo, hamna haja ya kutoka. Uwe na amani. Haya, kazi yangu ni kukaa na Mungu na kuhudumia watu. Nilitafuta kujua, je, Mungu anaweza kuhudumia maisha yangu? Yes. Nikaona kwa Biblia, nikakubali. Je, inawezekana nikaishi bila mikopo, bila madeni? Nikaona kwa Biblia, nikakubali. Nasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Nikaipata hiyo mistari inayozungumzia uaminifu wa Mungu kwenye eneo la uchumi. Na kweli tukaanza kuona udhihirisho wazi wazi, mimi na mke wangu. Ninayatamia yale mambo nakaa nayo kila siku. Naponena kwa lugha rekopasata ya mande koparila elusa manta kaparagada, natamia ile mistari mpaka inipe matokeo. Sitaki kwenda mbinguni na nikifika mbinguni nikaanza kuonyesha mambo ambayo yalipaswa kutokea kwa maisha yangu na hayajatokea. Sitaki hiyo kitu. Nataka niende mbinguni nikiwa tayari nimegusa kila kitu ambacho kilikusudiwa kwa ajili yangu. Yaani kama alifanyika maskini niwe tajiri, sitaki hata trace, hata fununu za umaskini kwenye cycle ya kwangu, kwa sababu amesema alifanyika maskini ili kwa umaskini huo wa msalaba, kuwa uchi msalabani. Unafikiri ni jambo dogo? Wewe unafikiri ni jambo dogo? Nyewe mnalimbaga tu, waga mnayasikia sikia tu, waga tupate muda wa kuyatafakari. Hata watumishi wa Mungu hatupatagi muda wa kutafakari yale ambayo tunayahubiri. Jaribu kufikiria, amekaa pale msalabani hivi, yuko uchi. Zile sinema zenu zile zinaficha tu sehemu za siri kwa sababu ya maadili. Yesu alikuwa uchi msalabani. Alikuwa uchi, ile ni maadili tu. Usio kafikiri ya kwamba nisaidie ni watoto. Sipendi kufundisha hapo watoto wanacheza cheza. Mshikilie. Yeah. So nisikilize, niangalie mimi hapa. Amekaa msalabani yuko uchi. Watu wakiutafakari msalaba, kuna vitu ambavyo watavitimua vitakavyoonekana kwa maisha yao. Ukiutafakari msalaba vizuri, jaribu kufikiria yuko uchi, maanake anahitaji nguo. Nionyeshe siri kadhaa ambazo Yesu kupitia msalaba alishughulika na umaskini wetu. Naomba nionyeshe vitu kadhaa. Kuna kitu ambacho tunakiita basic need, mahitaji ya muhimu. Yakikosekana kwenye maisha ya mtu ndo anaita huyo mtu ni maskini. Mtu akikosa malazi, akikosa mavazi, akikosa chakula, huyo mtu ni wa namna gani? Sema kwa sauti, ni wa namna gani? Huyo ndo maskini haswa. Sasa mnisikilize, Yesu msalabani alikuwa hana nguo. Yesu msalabani alikuwa mpaka anaomba maji ya kunywa jamani. Hata chakula msalabani alikuwa anaomba maji ya kunywa, wakampa siki badala ya maji. Mhitaji kabisa, completely maskini. Yesu msalabani amekaa pale, hana sehemu ya kulala, maumivu makali. Hivi unajua nini maana ya kusimamia msumari uliokuchoma? Bora ingekuwa kuna kigingi kimekaa umekikanyaga hivi. Yaani kilichofanya usimame vile ni msumari uliokuchoma. Watu wa Mungu. Haitoshi, taji ya miiba inawekwa kwenye kichwa chako, damu zinamwagika. Ukimwangalia Yesu msalabani, huwezi kubali kuwa mgonjwa. Ukimwangalia Yesu msalabani, huwezi kubali kuwa maskini. Ukimwangalia Yesu msalabani, huwezi kukubali kuzuiwa na adui tena. Yuko pale msalabani, mwana wa Mungu, yuko uchi. Alafu leo mimi nije kukosa nguo za kuvaa? Haiwezekani. Yuko uchi msalabani, nije kuombaomba chakula? Haiwezekani. Angalia, laana alizivunja. Msumari uliingia hapa kwa lengo la kuvunja laana, ili usihangaike, ili ufanye kazi ya mikono. Na Mungu abariki kazi ya mikono. Ufanye vitu na upate matokeo. Ni pale kwenye msalaba wa Yesu. Lakini sikilize, haya mambo hutaweza kuyaona, hayatatokea kwenye maisha yako isipokuwa moja, umeyatafakari, alafu mbili, yatamie kwenye prayer, kwenye maombi. Ukiamka usiku wa manane unasema hivi, nakumbuka ulikuwa maskini ili nisiishi maisha ya kimaskini. Nakumbuka ukuwa na nguo, nakumbuka ulikuwa mhitaji ili nisiwe mhitaji. Alafu katika ile hali unanena kwa lugha riko pashanda, haiwezekani tena nikawa maskini, ni kwa sababu nilifia msalabani. Hawa ndo watu ambao wanaifanyaga mbingu itikisike. Ila sasa maombi mengi ambayo watu wameyakariri ni maombi ya kupiga, kuvunja, kukamata. Wakristo Bwana, unajua anachoanza kufanya na kupiga na kusagasaga na kuua na kukamata. Sasa umeshamuua, unamkamataje tena? Yaani Wakristo wengi ni watu wa vita tu kila wakati, kila wakati ni vita, lakini hawajawahi kukaa na kusimamia uaminifu wa Mungu kwa ajili yao. Biblia imesemaje?
Siku moja nilikuwa nasoma kitabu cha Zaburi 128, ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Kuna baadhi ya vitu vinasemwa pale kwa habari ya mke, kwa habari ya watoto, kwa habari ya maisha yangu. Nikasoma kipengele fulani kwenye tafsiri ya Kiingereza kinasema, your reward shall be prosperity, happiness and well-being. Inasema hivi, amebarikiwa mtu yule amchaye Bwana, taabu ya mikono yake hakika ataila. Umebarikiwa na kwako kwema. Ukiendelea kusoma pale utagundua moja ya baraka tatu ambazo zinasema kwenye Zaburi 128 ni mafanikio, alafu mbili ni afya njema, tatu ni maisha ya furaha. Kutokea siku hiyo, baada ya kusoma hiyo tafsiri ya Kiingereza nikaelewa yale mambo. Yakawa ndo habari yangu ya asubuhi. Nikiamka asubuhi naanza kuyasema. Nikiamka asubuhi nanena kwa lugha alafu nayatafakari kichwani. Nikiamka asubuhi nayasema. Ndivyo ambavyo familia nyingine zinazidi kustawi, zingine zinadhoofika, japo wote wapo kanisani. Hawa wanajua kuwatamia uaminifu wa Mungu, hawa wanachaga vinaenda hewani hewani. Naomba niondoke hapo. Nikasema hivi, maombi ya mikakati ni maombi ya kusimamia ajenda fulani kwenye eneo, familia, mji mpaka imesimama. Ajenda fulani lazima zitimie, lazima mambo fulani yaonekane. Maombi yanafanya nini kumfanya mtu kuwa mpindua ulimwengu? Maombi yanafanya nini kumfanya mtu kuwa mpindua ulimwengu? Tuzungumzie nafasi ya maombi katika kufanya kuwa mpindua ulimwengu. Yes. Maombi yanafanya nini kumfanya mtu kuwa mpindua ulimwengu? Jambo la kwanza nisaidie kuandika. Maombi yanageuza maisha ya mwombaji. Ili nataka nilizungumzie kwa kina kidogo. Maombi yanageuza maisha ya mwombaji. Maombi yanafanya nini kumfanya mtu kuwa mpindua ulimwengu? Jambo la kwanza, maombi yanageuza maisha ya mwombaji. Maombi yanageuza maisha ya mwombaji. Assignment ya kwanza ya maombi haikuwa ni kubadilisha vitu. Mnisikilize. Assignment ya kwanza ya maombi haikuwa ni kuwabadilisha wengine. Assignment ya kwanza ya maombi yalikuwa ni kumbadilisha mwombaji. Mungu anapokuita kwenye chumba cha maombi si tu ili ubadilishe mambo yanayoendelea, changamoto, lakini ili wewe ubadilishwe. That is an assignment of prayer. Naomba nisikilizwe kidogo. Naomba nisikilizwe kidogo. Kila mtu akae vizuri. Nasema hivi, nataka tukae hapa kwa sababu hii ndio changamoto. Watu wengi ambao ni waombaji makanisani wameonekana wengi ni waombea, wengi ni waongo, wengi ni wakorofi. So I doubt. Mara nyingi sana napata changamoto na kinachosema kwamba ni waombaji, kwa sababu jambo la kwanza ambalo tutaliona kwenye maisha ya mwombaji ni maisha yake yamebadilika. Maisha yake yamebadilika. Jambo la kwanza ambalo tutaliona kwenye maisha ya mwombaji ni maisha yake yamebadilika, kwa sababu assignment ya kwanza ya maombi ni kumbadilisha anayeomba. Yataanza kufanya pruning, yataanza kuleta mgeuko wa kwako binafsi, tabia zako. Ulikuwa ni mtu mwenye hasira kali, ulikuwa una hasira, ulikuwa ni rahisi kukwazwa na kukwazika, lakini unapoanza kwenda kwenye level fulani za maombi unaanza kuona vile vitu vinabadilika hatua kwa hatua. Watu wamekaa kanisani, ni wazee wa kanisa, hasira zile zile miaka 20. Wamekaa kanisani, viongozi wa kwaya, mambo yaliyokaa na wao miaka 20 iliyopita yako na wao mpaka leo. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu hawaombi. Mwombaji sahihi ni mtu ambaye ulimfahamu akiwa na shida ya hasira, lakini kadiri siku zinaenda, maadamu ukutana na baba yake, maadamu ukutana kwenye madhabahu na Mungu aliye hai, unaanza kuona tabia zake zinaanza kubadilika hatua kwa hatua, step by step. Alikuwa na zira, anaacha kuzira. Na nasikia kina mama, utaanza kugundua hata hekima yake ya kudili na masuala ya ndoa na familia inabadilika. Ukianza kuwa mwombaji mzuri, utaanza kugundua hata nafasi yako kama mke kwenye hiyo familia unaanza kuielewa. Utaanza kugundua ya kwamba hata ile kuongea pasipo mipaka na kuweza kumkoromea mume wako pasipo sababu inaanza kuondoka hatua kwa hatua. Yaani changamoto kubwa mimi nafanya tusiaminike sisi tuliokoka. Hata kama ukimwambia mtu twende kwenye maombi hawatakagi. Kwa nini? Ni kwa sababu wanajiuliza maswali, mbona nyinyi mnaenda kwenye maombi, mbona nyinyi hambadiliki? Ni kwa sababu wengi hawajui ya kwamba kazi ya kwanza ya maombi ni kumbadilisha mwombaji. Luka sura ya 9 mstari wa 29. Luka sura ya 9 mstari wa 29. Nataka wote tufungue Biblia afu tusome kwa kipengele.
Mwombaji asiyebadilika kitabia, kuna shida mahali. Mtu anakaa na uchungu miaka yote alafu mwombaji? Sio kweli. Mtu hawezi kusamehe alafu ni mwombaji? Sio kweli, huo ni uongo. Hata kama anaomba anakosea. Yaani alipaswa kuacha hayo maombi akajifanyia tathmini. Huwezi kukaa na Mungu kabaki na hiyo tabia. Huwezi kukaa na Mungu. Mtu anakaa kanisani ni mzinzi. Ah, we. Hujawahi kujua nini maana ya maombi, kwa sababu kazi ya maombi ya kwanza ni kumgeuza mwombaji. Tabia yake inabadilika. Alikuwa ni mchonganishi, anaacha kuchonganisha watu. Alikuwa ni mnafiki, anaacha unafiki. Alikuwa ni mbea, anaacha umbea. Simple. Luka sura ya 9 mstari wa 29. Zimefika eh? Unaweza kunisaidia kusoma kwa sauti kubwa, Biblia inasemaje? Sura uso wake ikageuka, alafu mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Aya, mstari wa 28 kwa sauti, mstari wa 28 panda juu kidogo. Biblia inasemaje? Baada ya maneno hayo yapata siku 8 aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani kufanyaje? Kuomba. Na baada ya kuomba, Biblia inasemaje? Ikawa katika kusali au kuomba kwake, sura ya uso wake ikageuka, alafu mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Nisikize kwa makini, nisikize kwa makini. Kuna vitu viwili hapo. Cha kwanza ni sura ya uso wake ikageuka. Kibiblia tukisema sura ya uso wake ikageuka, tunazungumzia eneo la tabia moja kwa moja. Alafu tukizungumzia mavazi yake yakametameta, tunazungumzia eneo la wokovu. Give me attention. Naomba attention tafadhali. Tunapozungumzia sura ya uso wake ikabadilika, mavazi yake yakametameta, tunazungumzia moja kwa moja swala la tabia na swala la wokovu wa mtu. Tutasema kwa nini? Ni kwa sababu Yoshua sura ya 3 inatuonyesha kwa habari ya Yoshua kuhani mkuu. Yoshua kuhani mkuu, shetani alikuwa amesimama mbele yake kwenye mkono wa kuume, anajaribu kumzuia. Na malaika alikuwa yuko pale, lakini shetani alikuwa anamzuia Yoshua. Biblia inasema hivi, alipokuwa akimzuia, nataka muone hapo, nataka muone hapo. Biblia inasema Bwana akamkemea shetani aondoke, lakini bado shetani alikuwa na mamlaka juu ya Yoshua. Sasa angalia maamuzi aliyofanya Bwana. Bwana akasema hivi, mvueni haya mavazi machafu. Kilichokuwa kinafanya shetani amng'ang'anie ni kwa sababu ya mavazi machafu. Alafu mvalisheni mavazi mazuri. Alipovalishwa mavazi mazuri, automatic shetani aliondoka. Nataka muone hivi, mapepo mengi na nguvu nyingi za giza zipo kwenye maisha ya watu, sio kwa sababu Yesu hakufanya kitu kwa habari hivyo vitu, ila ni kwa sababu kwenye maisha ya Wakristo kuna vitu ambavyo vinayakaribisha na kuyafanya yakae. Uchawi haupaswa kuingia kwenye maisha ya mtu aliyokoka, haupaswa kufanikiwa. Ila kuna tabia ambazo Wakristo hawajafanya maamuzi ya kuziacha na hawajazipeleka kwenye maombi zikapikwe na kubadilishwa. Na kwa sababu hiyo kuna vitu ambavyo hata kama ukivifukuza vina uhalali 100% ya kurudi. Kwa sababu angalia, Yesu alisema hivi, napenda hii statement, mkuu wa ulimwengu yuaja kwangu, ila akasema hii sentence, hana kitu kwangu. Anasema hivi, mkuu wa ulimwengu ambaye ni shetani anakuja kinyume na mimi, lakini Yesu akasema hivi, hana kitu kwangu. Maanake shetani anakuja kinyume na mimi, lakini hana kitu kwangu. Maanake nini? Hana kitu ambacho kinafanana na mimi. Ni swala la tabia. Kwa hiyo maanake nini? Kama anakuja kinyume na wewe kukuzuia kwenye ndoa, kukuzuia kwenye biashara, akikuta kuna kitu kinafanana na yeye, hawezi kuondoka. Anakuganda. Lazima ifike level nyinyi mliokoka, huna kitu kinachofanana na shetani. Unafiki unafanana na nani? Mnijibu kwa sauti, unafanana na nani? Tamaa inafanana na nani? Uongo unafanana na nani? Sio tu kufanana, uongo baba yake ndio shetani. Mtu akiwa mwongo manake anatuambia kabisa baba yake ni nani. Aha. Ugomvi unafanana na nani? Nauliza swali, ugomvi unafanana na nani? Okay, husuda, wivu unafanana na nani? Sasa angalia, Wakristo wengi wanayo na wameafuga wakiwa wajui ya kwamba chochote kinachofanana na shetani kwenye maisha yako kimempa uhalali shetani kukaa kwenye maisha yako. Naomba nirudie statement yangu. Naomba kila mtu anisikilize hapo. Chochote kinachofanana na shetani kwenye maisha yako kimempa shetani uhalali wa kukaa kwenye maisha yako.
Chochote kinachofanana na shetani kwenye maisha yako kimempa uhalali shetani kukaa kwenye maisha yako, kimempa shetani uhalali wa kukaa kwenye ndoa yako. Ndio maana lazima mje kwenye chumba cha maombi, kwa sababu lengo la kwanza la maombi ni kugeuza maisha ya mwombaji. Tabia unafiki iondoke, tabia uongo iondoke, tabia ugomvi iondoke, tabia kuchonganisha iondoke. Ukae na Mungu mpaka pendo la Mungu liukamate moyo wako na liufinyange moyo wako, to the point watu wakisikia waseme anaongea kama Yesu. Alalalala. Huwezi kukana mahusiano kati ya Yesu na Petro, kwa sababu Petro akiwa amekaa pale bewani pale kwa kuhani mkuu, yule kijakazi wa mkuhani mkuu alipokuja akasemaje? Wewe navyokuona ulikuwa na huyu Yesu ambaye anateswa pale. Akamwambia, wewe mtu mimi sijui. Akamwambia hata kuongea kwako unafanana naye. Akasema nyie watu mimi sijui. Akawa anaondoka anarusha mikono, anasema hata ondoka yake. Yaani Petro kuongea ni kosa, alipoongea ni kama Yesu. Kutembea ni kosa, anavyotembea ni kama Yesu. Ndio maana mnaitwa kwenye chumba cha maombi ili mtengenezwe. Kale katabia cha uchungu kaondoke, kutokusamehe kaondoke, kuzira kaondoke. Ni mwanakwaya siku hiyo hujashika mic unazira wimbi wiki nzima. Mwana praise siku hiyo hawimbi, unazira siku nzima na unazira mwezi mzima. Unaambia mbona haujaja, mimi sijisikii vizuri. Kumbe Mungu anajua moyoni mwako ni kwa sababu ile siku ulinyang'anywa mic. Watu wana ugomvi ndani kwa ndani, ila hatuongeagi tu. Tunayoyaona tunayafahamu. Watu hawajakubali kubadilika ni kwa sababu hawajaingia kwa chumba cha maombi. Wakristo wengi wamechagua kuwa washikaji, lakini sio watu wa agano na Mungu. Kwa sababu ukienda kwenye agano na Mungu lazima Mungu akubadilishe. Angalia, kwa sababu anakosa nguvu ya Mungu kutoka kwenye maombi, na unaona ndio maana hata ile michakato ya mabadiliko na ya kupatana waga ipo. Mtu kwa mfano ni Mkristo amekosana na mwenzake. Nisikilize, nataka nikuonyeshe mtu mwenye nguvu ya Mungu yukoje na mtu ambaye ni kopo tupu yukoje. Nimekosana na huyu, na kama huyu alinikosea kwa kuongea jambo fulani, nimeenda nyumbani nakumbuka kile kitu na nimejisikia vibaya. Kesho asubuhi napaswa kuamka na huyu na kuja kumwambia hivi, ulichokiongea jana kilinikwaza. Huyu aliyeongea, aliyekukwaza ndo unamfuata mwenyewe. Wewe ni mtu ambaye anakaga na Mungu, anajua mchakato sahihi wa masuala ya kimungu. Huyu aliyekukwaza, tuache unafiki makanisani, tuache unafiki. Huyu ndiye aliyenikosea, niongee na yeye. Huyu ndiye aliyenikosea, niongee na yeye, nimwambie ulinikosea pale. Utashangaa nakwambia mimi sikujua kama nimekosea, basi naomba nisamee, tuombe pamoja. Huo ndio Kristo wenyewe. Lakini angalia Wakristo wengi kwa sababu hawana nguvu za Mungu, hawakagi na Mungu. Nisikize kwa makini. Anaanza hapa. No, sorry. Wamekosana na huyu, anaanza kwa mtu mwingine. Eti fulani aliniambia hivi na hivi. Sasa wewe aliyekuambia ni yule kule, unakuja kufanya nini huku? Anaanza kukuza mambo. Alafu huyu kwa sababu ni mbea mwenzake, sio wewe lakini ni mbea mwenzake, naye anakuza, anasemaje? Fulani bwana alimporomoshea mwenzake matusi. Huyu wa kwanza alimwambia hivi, tulikosana. Ila huyu anaenda kusema hivi, alimporomoshea matusi mwenzake. Alafu atakaye daka mwingine atasema kingine kinakuwa. Ndio nashangaa kanisani kuna watu ambao hawana hamu tena kuja kuabudu kanisani. Wako mtaani. Akimwambia tena kanisani, sema nyie nendeni tu. Kwa sababu watu hawaombi. Matabia ni yale yale. Umbea ni ule ule. Mimi ni mchungaji, nisikizeni. Ukinikwaza sana nitakuita, na nikikuita ni uso kwa uso, jino kwa jino. Kwa sababu siwezagi mimi kukata kona. Nikikata kona naharibu kanisa. Mimi ni mchungaji, yani nikiongea kitu kwa kona hivi nimelivua kanisa hapo hapo. Ndio maana mchungaji anapaswa kuwa mtu makini sana. Yaani mchungaji hapaswi kuongea kwa nyuma. Yaani mchungaji anapaswa kuwa ni uso kwa uso. Tabia yako ni ya kijinga, tumalizane hapo. Ukiumia ukaumia mwenyewe. Ndio tumeishia hapo. Ila ukianza mchungaji anaenda kuongea na mzee wa kanisa, yani fulani mimi waga nilikwaza kweli. Wewe sio mchungaji, unapaswa kuwa mshirika. Atafuta mwingine awe mchungaji. Ndio tunafanyaga hivyo. Hakuna namna kanisa litakuwa na utukufu wa Mungu kama lina kona kona.
Na wanakona kona kwa sababu watu wengi hawakai na Mungu, hawaombi. Angalia, inasema sura yake ikageuka, mavazi yake yakametameta, tabia ikaja na utukufu mwingine. Eh? Eh? Jambo la pili, maombi yanageuza mioyo ya watu wanaokuzunguka. Yataanza kubadilisha wewe, yataanza kubadilisha moyo wako, yataanza kubadilisha tabia zako. Utaanza kuona hofu ya Mungu ni kubwa ndani yako. Huwezi kumsema mwenzako vibaya, huwezi kumtukana mwenzako, huwezi kumfanyia mwenzako mambo mabaya. Mwenzako alikukopesha shilingi 50,000, ni mshirika mwenzako kweli, lakini alikukopesha kodi, akakwambia hivi, mama fulani nakupa, lakini ni kodi. Uhakikisha kwamba unanipa tarehe 28, kwa sababu tarehe 1 nalipa kodi. Unamwambia kabisa, Mungu wangu yuko hapa, nakupa tarehe 28 nitakuwa nimekupa. Inafika 28 unazima simu. Haiwezekani kama una Mungu ukamzima mwenzako simu wakati alikwambia hivi ni kodi tarehe 1. Mtu yote ambaye ana Mungu, mnisikie kwa makini hapa, angalau ataenda na kumwambia hivi, I say uliniambia tarehe 28 lakini nimekosa, naomba Mungu anisaidie, napambana. Huo ndio Kristo wenyewe. Naongea na maisha mtu mmoja mahali hapa. Listen to me very careful. Msikie hapa kwa makini hapa. Huo ndio Kristo wenyewe. Nimeona Wakristo kwa sababu ya Ukristo, Wakristo kwa sababu ya Ukristo wanafanyana mabaya tena kwa makusudi. Ni mpendwa mwenzangu, hata nipeleka polisi. Ni mpendwa mwenzangu, hata nipeleka kwa mtendaji wa kijiji. Hiyo tabia ni mbaya sana. Lakini kama mtu ni mwombaji, anakuwa na hofu ya Mungu ndani yake, na ile hofu ya Mungu haiwezi kumruhusu kufanya baadhi ya mambo. Maombi yanageuza mioyo ya watu wanaokuzunguka. Hilo ni jambo la pili. Kama unaomba vizuri, nisaidie kuandika Matendo ya Mitume sura ya 2. Usikie kwa makini ili usimwangalie jirani yako wala usimuulize jirani yako. Wewe nisikie, si una masikio na wewe? Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 37. Tunakusoma mwenyewe nyumbani. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 37. Unisikie kwa makini. Walikuwa wanaomba kwenye chumba cha juu, na kilichotokea ni kwamba watu waliokuwa wanazunguka mtaani walivutwa na nguvu za Mungu. Alafu ukienda kusoma mstari fulani hapo, mstari wa 37, Biblia inasema hivi, wakachoma mioyo yao. Yaani huyu anaomba au anaomba kule kwa chumba cha juu, alafu watu mtaani wakavutwa na nguvu za Mungu, wakasogea kwa lile eneo, alafu waliposogea kwa lile eneo wakachoma mioyo yao. Wakawaambia, tufanyaje ndugu zetuni? Mnisikie kwa makini akina mama, kama wewe ni mwombaji sahihi, hata huyo mume wako anayekunywa pombe inapaswa kufika level, kwa sababu nakaga na Mungu, achomwe moyo wake, aseme hivi, kwa nini simpagi matumizi mke wangu? Kwa nini simsaidiagi mke wangu? Bwana aliniomba mtaji lakini sijawahi kumpa. Achome moyo kwa sababu alikaa na Mungu vizuri. Wakachoma mioyo yao. Kwa sababu unakaa na Mungu vizuri, mwanao ambaye anataka kutoka nje ya mstari inapaswa kufika level achome moyo wake, aseme ya kwamba mama, nifanyaje niwe na maisha mazuri? Listen to me very careful. Ifike level ambayo watu wanaotuzunguka kwa sababu tunakaa na Mungu vizuri wachome mioyo yao na waseme ya kwamba tufanyaje ili tubadilike. Randa rabakosa likaramanda rabakosa lekusabari handa rabasai, wachome mioyo yao. Yaani mtu hawezi kukaa na wewe na moyo ule ule, hawezi kukaa na wewe na tabia zile zile. Lazima angalau hata kama asemi, ndani ya miezi mitatu ijayo aanze kusema, aanze kusema samahani, hapa sikuwa naenda vizuri. Kwa sababu gani? Hofu ya Mungu wage inafunika eneo mwombaji upo. Listen to me. Hofu ya Mungu sahihi wage inafunika mahali mwombaji upo. Ukimpata mwombaji anayeomba vizuri, hofu ya Mungu wage inafunika lile eneo. Na hata kama kuna mtu alikuwa anafanya dhambi kwa siri, ataanza kujifunua waziwazi. Maombi yanageuza mioyo ya watu wanaokuzunguka. Hata watoto ambao walikuwa hawakuheshimu, ukianza kuomba vizuri, wataanza kufuata, ambia mama, nafanyaje? Hawa waliwaambia hivi, tufanyaje ndugu zetu? Huwezi kuwa na Mungu mwanao akakudharau. Huwezi kuwa na Mungu mume wako akakudharau. Huwezi kuwa na Mungu mke wako akakudharau. Huwezi kukaa na Mungu watu wakakudharau. Tatu, maombi yanathibitisha mapenzi ya Mungu kwenye eneo, familia na mji. Maombi yanathibitisha mapenzi ya Mungu. Na dakika 15 na nakwambia nitamalizia ndani hizo dakika 15. Maombi yanathibitisha mapenzi ya Mungu kwenye eneo, familia na mji. Maombi yanathibitisha mapenzi ya Mungu.
Maombi yanathibitisha mapenzi ya Mungu. Maombi yanathibitisha mapenzi ya Mungu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Kwa yoyote ambaye anaomba, mapenzi ya Mungu yanathibitika kwenye hiyo familia, yanathibitika kwenye ile eneo, yanathibitika kwenye huo mji. Mungu ainue watu kama hao hapa. Semeni amen. Amen. Nasema Mungu ainue watu kama hao hapa. Yaani baada ya semina hii pawe na watu ambao wataanza kuomba, alafu mapenzi ya Mungu yataanza kuthibitika. Wagonjwa wataanza kuponywa kwenye mji huu. Wafungwa wataanza kufunguliwa kwenye mji huu. Karabashandarabakos. Taanza kuona mapenzi ya Mungu kwa habari ya uzao yanathibitika. Mapenzi ya Mungu kwa habari ya afya yanathibitika. Mapenzi ya Mungu kwa habari ya uchumi yanathibitika. Listen to me very careful. Tunapoomba kwa namna fulani, pataanza kuwa na mambo fulani yanaanza kutokea. Hayo mambo ni ishara ya kwamba nguvu ya maombi imeshakamata eneo. Imeshakamata eneo. Nikisema mapenzi ya Mungu namaanisha yani hata watu ambao wanakuja kanisani, mapenzi ya Mungu juu ya maisha yao yanaanza kuthibitika. Wale ambao walipaswa kuwa mabilionea humu kanisani wanaanza kusimama. Waliopaswa kuwa mamilionea wanaanza kusimama. Humu humu kanisani, sio mbali, humu humu kanisani. Ase tuombe, wachungaji tuombe na watu. Kwa sababu kuna watu, unajua kuna watu mnaweza kuwa mnawacheki hivi nafikiri mtu wa kawaida kabisa. Unaweza kuona washirika bwana, ukiwaangalia hivi unaweza kuona kwamba mama mmoja yule ambaye hatoi hata shilingi 10,000 kanisani. Lakini akwambia hujui potential alionayo ndani. Isipokuwa mmeomba kwa namna fulani na yeye umemwombesha kwa namna fulani mpaka kitu kizaliwe. Kwenye haya maisha usimdharau mtu. Kuna mtu alinisikia kwa njia ya redio amefilisika miaka 9 na ameshaondoka kanisani kwa ameokoka. Aliponisikia kwa njia ya redio akawa anapata shida hata ya kuvaa, avae nguo gani ili aje kanisani. Alikuwa ana viatu akaja na yebo. Mtu aliyefilisika miaka 9 akaja na t-shirt fulani hivi, zile t-shirt ambazo kwa kweli ni shilingi 2000 zile t-shirt. Akaja pale. Nakumbuka nilipomwombea akaniambia, mchungaji, niliondoka kanisani kwa sababu nilifilisika. Mke wangu akakimbia nilipofilisika, nimeteseka miaka 9. Nilikuwa sina sababu ya kuja kwa Mungu. Nilikwenda kwa mganga mara moja, lakini nilipofika mlangoni roho yangu iliniambia unaenda kufanya nini kwa mganga? Umemsahau Mungu wako. Nikatoka nakimbia kwa mganga. Nikajisikia kuumia ndani ya moyo wangu aliponiambia yale maneno. Nikamwambia Mungu, mrudishie huyu mtu hivi vitu leo. Nikaomba naye. Nikaomba naye akaanguka chini. Zile pepo zikalipuka, akasema mimi ni baba mdogo wake. Alipofanikiwa sikupenda, ndio maana nikamshusha chini. Alivyoinuka kijana nikamwambia hivi, Yoeli sura ya 2 mstari wa 25, Mungu atakurudishia miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu na parare. Nikamwambia ndani ya muda mfupi utafanikiwa. Wiki iliyofuata, Jumapili iliyofuata, akapata kazi ya mshahara wa 1.6 million. Hapo nisikilize hilo ndogo. Miezi miwili mbele akaweza kununua Mercedes Benz ya milioni 35. Yule mtu akiwa kanisani pale alikuwa ni amevaa yebo. Sasa hivi ananiambia nimenunua Mercedes Benz mchungaji. Amenipigia picha Mercedes Benz ya milioni 35. Nimeshafungua biashara Kahama, Mwanza, tayari amekuwa milionea ndani ya miezi miwili mbele. Tusipoomba vizuri, watu ambao walikuwa wamekaa kanisani lakini mamilionea wataendelea kufikiwa kwenye shimo la 10,000. Shimo la 1,000. Unamwona mshirika aliyepaswa kutoa milioni 10, project ya kanisa ikakimbia. Aliyepaswa kutoa 100,000, watu tukahubiri injili mtaani na kwenye maredio, lakini yuko anacheza kwenye level ya 1,000, anatoa 1,000. Mapenzi ya Mungu hayathibitiki mahali watu wasipoomba. Nisaidie kuandika tena. Maombi yanafungua macho yako ya kiroho. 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 Unapoomba kwa namna fulani, macho yako ya roho yanafunguka. Utaanza kuona vyanzo husika vya matatizo. Mungu ataanza kupeleka kwenye maeneo, atakwambia ombea hili. Macho yako ya kiroho yatafunguka kwenye neno la Mungu. Ukisoma Biblia utaielewa. Roho ya ufunuo itakuja ndani yako, utaanza kuelewa vitu vya kina na Mungu. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 10. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 10. Biblia inasema hivi, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo. Alikuwa katika roho siku ya Bwana.
Alipokuwa rohoni, nafikiri alikuwa anaomba, akasikia sauti ikimwambia, haya uionayo. Manake yote ambaye anaomba ataona vitu, vitu ambavyo jicho halijawahi kuona la kawaida, sikio halijawahi kusikia la kawaida, ataona vitu. Mantarabasai, macho yako ya kiroho yatafunguliwa, utaanza kujua. Uombeni, utaanza kuona vitu rohoni. Eh? Utakaa mahali alafu katika kukaa utaona kuna kanjozi kanapita, ujumbe umeshapita ndani yako, alafu kutoka pale unajua cha kukiombea, unajua cha kukiombea. Unajua Wakristo wengi ni vipofu na hawajui nini waombe kwa habari ya makanisa yao, hawajui nini waombe kwa habari ya wachungaji wao, hawajui nini waombe kwa habari ya kazi ya Mungu, hawajui. Ni kwa sababu watu wengi hawaombi, hawajui, macho yao yamefungwa, hawajui Biblia, hawazielewi. Ni kwa sababu hawaombi. Ukianza kuomba kwa namna fulani, macho yako ya rohoni yatafunguliwa kwenye siri ambazo ni Biblia yako, yatafunguliwa kwa mambo ya kiroho ambayo yanaendelea rohoni, ambayo unapaswa kuyajua. Nisikilizeni kwa makini. Mimi bwana waga nakaa ibadani, nikiwa nimekaa ibadani, nakaa nawaangalia washirika hivi, namwambia Mungu, hao watu wamekuja toka maeneo mbalimbali, waondoke kweli na shida zao. Nikiwa naongea vile, natoka mwilini kabisa, naingia rohoni. Siku moja nikiwa nimekaa pale, nikaangalia mbele, Roho Mtakatifu akaniambia kuna kijana anaingizwa kwenye Freemasons muda si mrefu. Nikasema, Mungu wewe jamani, washirika wangu toka lini Freemason? Unajua ukikaa kibinadamu hutajua vitu. Toka lini Freemason jamani? Hivi vijana wote nawafahamu. Akatoka mmoja vijana wangu, alikuwa ameondoka kanisani kidogo, ndo amerudi hapo, nimemtafuta ndo nimeshangaa siku hiyo yuko kanisani. Yaani mtu ambaye nimemtafuta miezi 3 simuoni kanisani, siku hiyo ndo nimemwona kanisani. Alafu kabla sijakaa naye baada ya ibada kujua shida ilikuwa ni nini, nimekaa madhabahuni nikajua shida yake. Anatoka mbele, naambia uona hiyo shida? Akaniambia in fact ndo walionikimbiza nikatoka kwenye mji huu. Ilikuwa ni nini? Walikuwa wananitokea live wananiambia niingie Freemason. Ni sign hivyo vitu. Nimekimbia nimeenda Bukoba, usiku nikilala najikuta nimetoka kwenye migomba nje na sign. Wanalazimisha niingie kwenye kichama. Ile roho ikatoka pale kwa mikiki mikiki sana. Imagine kama sio mwombaji. Watu wamekutoka mbali. Wametoka mbali. Waje kuja kuanza kuniangalia mimi naanza kuzungumza zungumza habari za chips. Si mke wangu alinipikia chakula kizuri jana. Mungu wa Israeli. Watu waje kusikia habari za nyumbani kwangu. That is dangerous. Macho yako ya rohoni yanafunguliwa. Haya mambo ninayofanya mimi usio kafikiri ni jambo la ajabu sana. Anapewa mtoto yeyote wa Mungu alijiweka kwenye nafasi. Taanza kuona. Utashangaa wewe ni mshirika wa kanisa la mahali fulani. Alafu nisikie kwa makini. Hivi vitu sio lazima mchungaji wa mahali avifanye. Iko hivi. Aliweka katika kanisa karama za kuponya wagonjwa. Maana yake sio lazima awe mchungaji. Aliweka katika kanisa. Kwa anaweza kuwepo mshirika. Mchungaji sio lazima aombee wagonjwa. Listen to me very carefully. Sio lazima. Nina wachungaji ambao wako maeneo mbalimbali nawafuatilia. Kuna wachungaji ambao hajawahi kuombea mgonjwa na ana kanisa la watu wasiopungua 30,000. Unafikiri wagonjwa pale wanaombewa na nani? Ila aombeage ni mtu wa hekima. So hatuwezi kuanza kusema kwamba mchungaji wangu lazima awe kama Pastor Ibra. That's wrong. Wewe sio ufalme wa Mungu. Alafu naye aliweka katika kanisa wengine, mitume wengine. Kwa maana yake hauchagui na mchungaji gani. Kibibilia yeye ndiye anayeweka. Naomba mnisikie hapo. Kuna wakati ukiwaangalia wachungaji wa mtandaoni utasema kwamba ningepaswa kuwa na mchungaji kama huyo. Sivyo ilivyo. Yeye ndiye aliyeweka. Alijua mchungaji aliyekupa anakufaa. Huo ndio ukweli unapaswa kukubali. Yaani sikilize, mimi nikija hapa ni kama mchungaji wako, unaweza kuhama kanisa. Nipende tu kama mhubiri anayeondoka. Wewe nipende tu. Naweza kuja nikakuvuruga vibaya sana. Ukagundua kama moyo chako kadogo kalikuwa anataka huyo mchungaji anayekupenda. Mimi naambia ukweli, Yesu anafahamu, anakufahamu ulivyo, na huyo mchungaji aliyekupa ndiye ambaye alipaswa kuwa mchungaji wako. Ila watu wengi sasa hawajui. Kumbe ndani ya kanisa alipaswa kuwa mtu fulani anayeona. Mama fulani anapitia shida fulani. Wakati naomba nikaona mama fulani nyani amekaa kwenye mgongo wake. Alafu anamfuata anambia, niliona kitu kama hiki. Na huyo mama anakuambia hivi, ni kweli najisikia kama maumivu mgongoni. Wewe pepo toka kwa jina la Yesu. Anakuwa mzima. Ni ndani ya kanisa. Walipaswa kuwa watu kama hao. Lakini hawapo kwa sababu watu hawaombi. Tena hawaombi kwa mwendelezo. Hawaombi maombi ya kimikakati. Hakuna watu makanisani. Watu ambao wanaweza kukaa na kumwambia Mungu, Nionyeshe cha kufanya kwa habari ya wagonjwa walioko ndani ya mji huu. Hapana watu ambao wana hiyo hamu, hapana watu wenye huo utungu ndani yao. Mimi waga nalia, utanikuta na garagara madhabahuni, naambia Mungu, kwa nini wagonjwa wafe kwa magonjwa wakati ulikufa msalabani? Nalia. Lazima apatikane hata mshirika wa kufanya vile, sababu ameweka katika kanisa wengine karama za kuponya wagonjwa. Lakini Mungu hawezi kufungua macho yenu kama utaomba kwa namna fulani. Twende tupige hatua. Yeremia 33 mstari wa 3 kwenye hiyo point. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa hiyo hautaonyeshwa mpaka umeomba. Ukiwa mwombaji tena unayeomba kwa mwendelezo, umeweka agano na Mungu. Siku haiwezi kupita isipokuwa na masaa 3 na Mungu. Siku haiwezi kupita isipokuwa na masaa 2 na Mungu. Siku haiwezi kupita isipokuwa na lisali moja na nusu na Mungu. Angalau kiwango cha chini lisali moja na Mungu. Na Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha. Hem, sema kwa sauti, nitakuonyesha. Sema kwa sauti, nitakuonyesha. Sema kwa sauti, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maanake kuna mambo makubwa hujawahi kuyaona, magumu hujawahi kuona, na Mungu anataka kuonyesha, lakini ni waombaji. Tunaenda point nyingine. Maombi yanakuza uwezo wako wa kumsikia Mungu. Tunamaliza. Maombi yanakuza uwezo wako wa kumsikia Mungu. Maombi yanakuza uwezo wako wa kumsikia Mungu. Maombi yanakuza uwezo wako wa kumsikia Mungu. Uwezo wako wa kumsikia Mungu unakuwa unapokuwa mwombaji, tena unayeomba kwa mwendelezo, mtu wa agano, mtu ambaye ukisema nitakuwa naamka saa 8 hakuna kitu kitakuzuia. Wala homa haitakuzuia, wala si kujisikia vibaya hapata kuzuia. Yaani in fact hiyo siku umejisikia vibaya ndio hiyo siku unanena kwa lugha kuliko siku zote. Uwezo wako wa kusikia vitu rohoni utakuwa. Luka sura ya 3 mstari wa 21 hadi mstari wa 22. Nataka tuisome wote. Hiyo nataka tuisome wote. Hiyo nataka tuisome wote. No, okay. Watu wa Mungu wa Ruaha, kama unajua kufungua Biblia kimbia, fungua Biblia. Luka sura ya 3 mstari wa 21. Maombi yatakuza uwezo wako wa kumsikia Mungu. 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 Maombi yatakuza uwezo wako kumsikia Mungu. Luka sura ya 3 mstari wa 21. Naamini tumefika. Mnaweza kunifuatia taratibu. Biblia inasema hivi, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa. Naye anafanyaje? Anafanyaje? Alafu mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua. Alafu kinachofuata Biblia inasemaje kwa sauti? Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Kwa angalia, alipobatizwa alikuwa anaomba, na katika kuomba sauti kasikia kutoka mbinguni. Kwa hiyo manake wanaoomba kuna uhakika wa kufanyaje? Wa kusikia kutoka juu. Ah, sina upenda wa msara. Sauti kasikia kutoka mbinguni. Angalia tofauti ya Yesu na wengine waliokuwa wanabatizwa. Wale ambao walikuwa wanabatizwa, wakibatizwa wamenyamaza, wanaondoka. Ila Yesu alipobatizwa alikuwa anaomba, na katika kuomba mbingu zikafunuka. Kwa hiyo kila anayeomba mbingu waga zinafunuka, na zikifunuka kuna kitu zinasema. Ah, this is wonderful. Hii imekaa vizuri sana. Kwa ukiomba kwa namna fulani, uwezo wako rohoni unakuwa, unakuza uwezo wako wa kusikia. Wangapi wanabarikiwa? Wangapi wanajengeka? Kama unajengeka sema amen kubwa. Jambo lingine, maombi yatakusaidia kugeuza hali, mazingira na changamoto za kimaisha. Maombi yatakusaidia kugeuza hali, mazingira na changamoto za kimaisha. Utajua namna ya kupiga changamoto zako kwenye uwepo wa Mungu, afu kazigeuza kwa ushuhuda. Hey, maombi yanakusaidia au yatakusaidia kugeuza hali, mazingira na changamoto za kimaisha. Maombi yatakusaidia kugeuza hali, mazingira na changamoto za kimaisha. Maombi yatakusaidia kugeuza hali, mazingira na Na changamoto za kimaisha. Yes. Maombi yatakusaidia kugeuza hali, mazingira na changamoto za kimaisha. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 ni habari ya kina Paulo na Sila. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Au nirudie ile point. Maombi yatakusaidia kugeuza hali, mazingira na changamoto za kimaisha. Mstari Matendo sura ya 16 mstari wa 25. Matendo 16:25. Kwa habari ya Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kumsifu Mungu. Na Biblia inasema hivi, mahali pale palitikiswa na nguvu za Mungu, likaja tetemeko, alafu vifungo vyao vikalegezwa, milango ya gereza ikafunguliwa, na Biblia inasema ya kwamba walitoka wakiwa huru kabisa. Kwa hiyo namna ya kugeuza hali na mazingira ya kimaisha ni kuomba. Utaanza kutengeneza shuhuda mwenyewe, utaanza kutengeneza shuhuda nyumbani kwako mwenyewe. Mambo yako utakuwa unayapika kwenye uwepo wa Mungu, utayapeleka kwenye uwepo wa Mungu, yanatoka na ushuhuda. Amen. Alo, amen. Amen. Mchungaji unaenda kuzipika changamoto zako kwenye maombi, zinakuja na ushuhuda. Mshirika wa mahali fulani unapika kwenye maombi, zinakuja na ushuhuda. Unajua sisi Wakristo bwana, tumetengenezewa konveta nzuri sana. Unajua konveta unapeleka shida inakuja utukufu. Ni kama konveta inayobadilisha AC current to DC current. Unapeleka tu kwenye maombi, umepeleka kama changamoto inakuja kama ushuhuda. Si mambo mazuri sana? Na tunajua cha kufanya. Unaenda kuomba na kumshukuru Mungu. Unabeba neno unalipeleka kwenye maombi, haupeleki changamoto, unalipeleka neno kwenye maombi, alafu linakuja na ushuhuda. Jambo la mwisho leo, maombi yataongeza neema ya kukusaidia kushughulika na mambo makubwa zaidi. Maombi yataongeza neema ya kukusaidia kushughulika na mambo makubwa zaidi, yaani mambo yaliyokuzidi. Maombi yataongeza neema ya kukusaidia kushughulika na mambo makubwa zaidi, mambo yaliyokuzidi. Maombi yataongeza neema ya kukusaidia kushughulika na mambo makubwa zaidi. Maombi yataongeza neema ya kusaidia kushughulika na mambo makubwa zaidi. Waga naombea watu, nikimaliza kuombea watu naambia Mungu niongezee neema ya kushughulika na mambo makubwa zaidi ya anayofanya. Waga nasema hivyo mara nyingi. Waga naambia Mungu naomba niongezee neema ya kulea washirika 1000. Sasa hivi naombea 1000 kwa sababu wanakaribia karibia 500. Kwa hiyo naombea 1000 sasa hivi. Naambia Mungu naomba nipe neema ya kulea washirika 1000. Naomba uniongezee neema Bwana. Naomba uniongezee kifua cha kuweza kukabiliana na matatizo 500. Matatizo 1000. Kwa hiyo unapoomba neema inaongezeka juu yako ya kukabiliana na mambo magumu zaidi. Weka mikono yako miwili juu. Hivi hapo nimewapa mstari. Mathayo 17 mstari wa 21. Mathayo 17:21. Namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga. Kuna mambo hayatatoka kwenye maisha yako mpaka uombe kwa namna fulani. Na kule juu tumesema ni maombi ya mwendelezo na maombi ya kimkakati. 17:21. 17:21. Nimezuia watu kupiga chabo. 17:21. 17:21. Hallelujah. Hebu mshukuru Mungu kwa maana kinywa chako. Si umepata siri eh? Niwaulize swali watu wa roho. Umepata siri? Amen. Leo umepata siri? Weka mikono yako miwili juu, mshukuru Mungu.